Toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2022, safari ya mpiganaji Ezekiel Kilusu kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA, akiwa mtumishi wa Hifadhi ya Taifa ya Mwalimu Nyerere, inaishia hapa.
Karibu familia.
Kwetu sisi kwa kweli ni upotevu na upungufu mkubwa wa nguvu kazi katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini mtangazaji, kama tunavyojua kwamba ajali ni ajali tu, hii ni ajali kama ajali nyingine zozote zinavyotokea, na kwa maana hiyo sisi tunamtanguliza Mungu kwenye kazi zetu na tunaendelea kuchapa kazi kama kawaida, kwa sababu hata usingekuwa kwenye maeneo ya doria, basi kama siku yako ikifika itakuwa imefika tu. Kwa hiyo niombe kwa wale wenzangu tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuimarisha kazi zetu za kuzuia uharibifu wa maliasili tulizonazo, lakini tujipe moyo pia, kwa maana kwamba lililotokea kwa Ezekiel sio la kawaida, lakini kama alivyosema ni ajali tu kama ajali zingine.
Tumepoteza jembe, tumepoteza askari ambaye alikuwa katika mstari wa mbele kupigania maliasili za nchi hii. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba rasilimali alizotujalia Mwenyezi Mungu tunazihifadhi kwa niaba ya kizazi kilicho sasa na kizazi kijacho.
Mauti imemkuta Ezekiel akiwa katika majukumu yake ya kupambana na ulinzi wa rasilimali za taifa katika Hifadhi ya Taifa ya Mwalimu Nyerere.
Wakiwa katika doria, akiwa askari saba katika makutano ya mto Msolwa na mto Kilombero ambao liko ukanda wa Ifakara, maana wilaya ya Kilombero, wakiwa doria walikurupushana na wahalifu wakati wakifanya uhalifu katika maeneo hayo. Katika kurupushana, wahalifu wale walikimbia na kuvuka mto. Kama ujasiri wa askari ulivyo, askari nao walikuwa jasiri na walijaribu kuvuka mto kwa maana ya kuwafuata kule ng'ambo walipokuwa. Lakini kwa bahati mbaya askari mwenzetu Ezekiel Kilusu wakati katika harakati za kupurushana kwenye mto, basi aliingia kwenye maji ambayo yana kina kirefu, na pale ndipo ilipotokea ambapo sasa maji alimvuta, kwa sababu ni maji ya mto yanatembea, alivyomvuta akawa amenaswa na tope. Wenzake kwa jinsi walivyohangaika walijaribu kila namna kuhakikisha kwamba wanaweza kumsaidia mwenzao ili asiweze kusumbwa na maji, lakini kama unavyoelewa mazingira kwenye maji, maji yanatembea, basi lile halikuwezekana.
Shime kwa Watanzania na mamlaka zote zinazohusika, TANAPA na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ujumla wake, ambayo imepewa dhamana na jukumu kubwa la kuangalia usalama, ulinzi wa rasilimali hizi za wanyamapori katika maeneo yaliyohifadhiwa zinakuwa salama, ziongeze nguvu kuisaidia TANAPA pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ujumla wake kuhakikisha pengine wapiganaji kama hawa wanakuwa katika mazingira salama zaidi, lakini na kupata sapoti ya aina yoyote kwa Mtanzania yoyote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.